Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na imani tumeacha shughuli zetu, tumefika hapa, wengine wamelala hapa toka jana, wengine toka majuzi, wengine wamegombana kwenye usafiri asubuhi, gharama zimekuwa kubwa mpaka wamefika hapa, lengo la kumlilia Mwenyezi Mungu. Na na imani kila aliyoko hapa hakuja kucheza, amekuja kwa sababu shida yake aliye na Mungu, ili Mungu amfanyie ya kwake. Kuna watu wapo hapa wamekuja kwa sababu fitna tu zimewazidia. Kuna watu wapo hapa wamekuja kwa sababu wanafanyiwa sana husda. Kuna watu hapa wamekuja kwa sababu kila wanachokifanya hakiendi. Kuna watu wamekuja hapa kwa sababu wameshahangaika sana, maradhi yamewashika, hawana ufumbuzi isipokuwa kuja kumlilia Mungu wao. Na nikwambieni kwamba uchawi upo. Anayesema uchawi hakuna, huyo hajarogwa. Uongo kweli? Anayesema husda hakuna, huyo bado hajafanyiwa. Anayesema hakuna ushirikina, huyo bado hayajamkuta. Lakini siku yakimkuta atajua kweli ushirikina upo. Sasa nataka nitoe tahadhari moja. Isiwe umetoka kijijini kwako huko ukaja hapa, alafu ukaondoka hapa huna lolote ulofanikiwa, utakuwa umekula hasara kubwa sana. Hakikisha umetoka mahala ulipotoka mpaka unafika hapa. Usikubali kuondoka isipokuwa Mungu amekufanyia lile ambalo unalolitaka. Faida ya kwanza ya uwepo wenu hapa ni hii ninayoitoa kabla sijaingia katika dua hiyo. Sasa hivi malaika wanapanda na kuelekea kwa Mungu mbinguni. Kisha Mungu anawauliza, mabwana wakubwa, mnatoka wapi? Wanasema tunatoka Tabora. Kuna mtu anaitwa Sheikh Zaidi Zuberi, Madarasatul Watania pale kuna uwanja, lakini uwanja ule wamejaa Waislamu, wamejaa watu kibao katika uwanja. Mungu anawauliza tena malaika, wanataka nini hao? Haimaanishi Mungu hajui, anajua. Anataka athibitishe malaika watoe katika vinywa vyao, kama vile mkiwa shule ya msingi, alafu anakuja yule mwana mazingaombwe anashika karatasi, alafu anakuulizeni nini? Kwani yeye hajui kama karatasi? Lakini anataka muthibitishe uyakini utoke katika nafsi zenu, msione kama mmerogwa. Wanasema tumewakuta Waislamu hapo, watu wamekaa wanakutaja wewe, wanaombeana dua, wanaambizana mema na kukatazana mabaya. Mungu anawauliza shida yao nini hao? Hawajui kama leo Yanga na Simba wanacheza wakafanya maandalizi? Hawajui leo mzee wa kutetema atatetema? Hawana kazi ya kufanya, mashamba wakaandaa, hawana. Wanataka nini hao? Malaika wanatuombea jambo kubwa na sisi tutaliomba, semeni inshallah. Wanasema Rabbi, hao wanahitaji uwasamehe dhambi zao na wanahitaji uwaingize katika pepo yako. Mungu anawauliza tena, Wanaitaka pepo hali ya kuwa hawajaiona. Vipi? Ukisema nina shida ya lile gari, sharti umeliona. Ukisema nina shida ya ile nyumba, sharti umeiona. Sasa wao wanaitaka pepo hawalikuwa hawajaiona. Vipi hao? Malaika wanatujibia tena, Mungu hiyo pepo ulivyoitaja katika Qur'ani na alivyoisifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, inatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao hapo walipo. Mungu anawaagiza malaika, washukieni waja wangu walioko katika viwanja hivyo vya Alwatania, wekeni mbawa zenu mkiwapepea na upepo unaotokana na mbawa zenu, kisha waambieni hao walioko, mimi Mungu wao kuanzia sasa hivi nimewasamehe madhambi yao yote. Malaika wanashuka hapa walipo sasa hivi, wanatuambia mabwana wote mlioko katika viwanja hivi hapa, kama shida yenu kusamehewa dhambi, basi Mungu anasema amekusameheni madhambi yenu yote, hamuna dhambi hata moja. Malaika mmoja anamwambia Mungu, wale umewasamehe kwa sababu wanakutaja wewe pale, wanaomba dua kubwa leo, lakini pale kuna mtu anaitwa Abdalla pale, hajaja kwa ajili ya dua, hajaja kwa ajili ya mawaidha, hajaja kwa ajili ya kutafuta pepo. Yule pale kaja, kuna mtu anamdai, akimpigia simu hapokei, akienda nyumbani anayedaiwa anamwambia watoto, mwambieni nimetoka. Lakini yule anayedaiwa hapapiti mahala ambapo Mungu anatajwa isipokuwa atakuwepo mpaka dua ya mwisho. Sasa Abdalla akakaa karibu na mdeni wake, ikimalizika dua mkamate mkono, hela yangu vipi? Malaika wanamuuliza Mungu, vipi na yule anaingia kwenye msamaha wa hiyo dhambi, anaingia yule? Mungu anawaambia, na huyo mwambieni nimemsamehe dhambi zake. Hata kama ulikuja hapa kwa ajili ya kumloga mtu, lakini umekaa hapa unasikiliza dua na wewe umesamehewa. Hata kama ulikuja hapa kwa ajili ya umbea, madhali umekaa hapa anapotajwa Mungu na wewe umesamehewa. Kwa nini? Kwa sababu kumtaja Mungu ndo kunasamehewa madhambi na mambo yako yananyoka kumtaja Mungu. Usiende kwa kwenye viganga vya kienyeji vya uongo uongo. Wewe unaenda kwa mganga, ye mwenyewe anapandisha shetani na wewe una mashetani. Nyote mna mashetani, wote wagonjwa mnatakiwa mtibie, mje hapa kituoni mtolewe hayo mashetani. Msome Yunus. Yunus kawalingania watu wake katika mji wa Ninawa kama hii Tabora. Kawalingania watu wamegoma. Akamwambia Mungu, ile mijitu ishanishinda, ifanye unavyoweza. Mungu akasema nashusha adhabu hapa. Yunus akawaambia watu wake, madhali mmenikataa, adhabu ya Mungu inashuka. Wale mabwana walipoona adhabu inataka kushuka, wakakusanya wazee wote kama hii Tabora nzima, wakachukuliwa wazee wenye miaka 90 mpaka 100, wakapelekwa kwenye uwanja mmoja mkubwa, wakakusanywa watoto wadogo, wakakusanywa wanyama, watoto wakapigwa bakola, wanyama wakapigwa bakola, wakawa wanalia, wale wazee wakawa wanatoa machozi, kisha wakamwambia Mungu, tusamehe kupitia machozi haya yanayotoka. Mungu akawajateremsha ile adhabu, akaacha. Yunus kila akikaa adhabu haiji. Yunus akaona hapa mimi nikimbie tu, sina ujanja. Kwanza hapa mimi nishaonekana muongo, nimewaambia watu adhabu inakuja haiji, lakini cha pili, sheria ya nchi ile ukisema uongo unauawa. Yunus akakimbilia kupanda jahazi. Alipopanda lile jahazi, Mungu akapiga mtihani kufika katikati jahazi linazama. Angalia mapito unayopitia mwanadamu kuokolewa. Jahazi wakati linazama, nahodha akainuka Akasema pigeni kura, kuna mtu kamkosea Mungu, pigeni kura, tukimpata tumtose tuendelee na safari. Mateja nao walikuwa pembeni wamekaa kwenye jahazi wanakimbia. Waliposikia kuna mtu kamkosea Mungu akasema itakuwa si yetu. Yunus naye akainuka akasema tupige kura, kumbe ajui kamba yeye ndo mkosefu mwenyewe. Ikapigwa kura mara kwanza inadondoka kwake. Ikapigwa mara pili inadondoka kwake. Ikapigwa mara tatu inadondoka kwake. Yunus akajitosa moja kwa moja katika bahari. Alipojitosa katika bahari akamezwa na samaki. Historia zinasema yule samaki naye akamezwa na samaki mwenzie. Kisha Yunus wakawa anapitishwa ndani ya bahari, anapelekwa, akapelekwa katika kiza kinene chini ya maji. Yunus kutazama pembeni akakuta samaki wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Samaki wanamtaja nani? Allah. Akaona kumbe nikifanya masiala nitakufa na mimi lazima nimtaje Mungu. Pale pale akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipomtaja Mungu, Mungu akasema fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa katika kiza kinene. Mungu akasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa waumini wakinitaja mimi, hata kama wana mazonge vipi tutawaokoa. Hakuishia hapo. Mungu akasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama Yunus wasingenitaja mimi katika tumbo la samaki, la labisa fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Kaokolewa kwa sababu kamtaja nani? Kamtaja nani? Kimtaja Mungu ndo unaokolewa. Lia sana na Mungu. Ndio tunatofanya leo, tunalia sana na Mungu. Kama Yunus aliokolewa kwa sababu ya kumtaja Mungu, na sisi Mungu atatuondolea mazengo yetu yote tukimtaja yeye. Tuseme inshallah.